NBC Championship League. Championship League Highlights.
Mtazamaji wa TV3 kwenye matangazo moja kwa moja ni kutokea katika mkoa wa Kilimanjaro, Moshi, katika dimba la uwanja wa Ushirika. Ni michuano ya NBC Championship League ambayo unaipata nafasi ya kuendelea kuitazama mubashara kabisa kupitia TV3 tu pekee. Mtanangi wa kwanza kabisa katika mzunguko 12 wa michuano ya NBC Championship League, kikosi cha Polisi Tanzania katika dimba la nyumbani uwanja wa Ushirika dhidi ya kikosi cha Pamba ambao wamefunga safari kutoka katika mkoa wa Mwanza mpaka katika jiji hili la Kilimanjaro kuhakikisha anakuja kuleta changamoto dhidi ya kikosi cha Polisi Tanzania. Matokeo yalikuwa mazuri kabisa kwa upande wa kikosi cha Pamba katika mechi ya nyumbani dhidi ya kikosi cha KenGold, lakini matokeo hayakuwa mazuri kabisa kwa upande wa kikosi cha Polisi Tanzania wakicheza mchezo wao wa mzunguko wa 11 katika mkoa wa Arusha dhidi ya kikosi cha Mbuni Football Club wakapoteza. Leo ni nafasi nyingine ya kuweza kuzichanga karata kuhakikisha wanapata nafasi ya kuweza kusawazisha kwa makosa ambayo wameweza kufanya. Waamuzi wa mchezo ukiwa amesimama vizuri kabisa akiongozwa na mwamuzi wa kati Ali Ramazani Kantala, na tunaweza kushuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mimi ni Fantastic Gomaka Bobe Mkali, niko na mwenzangu hapa Boniface kwa kuweza kuongozea dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Unaizungumzia Polisi Tanzania katika game za nyumbani wakiwa wameshinda game tatu kati ya game nne ambazo wamecheza. Mchezo wa mwisho wa kupoteza katika uwanja wa nyumbani itakumbuka
Jonathan Sikazwe mbali kukosekana muda mrefu baada ya kuitwa katika kikosi cha vijana chini ya umri wa miaka 18, lakini leo ameweza kurejea langoni. Imeanza Faraji Kilaza gonga kichwa katika nafasi nyingine, Fredi Mwamakula Moses yuko na bora ameicheza nyuma, Dennis Mushi. Haya, weka pasi ya mwendo ile imefika kwake Haule Christopher kwa mguu wake wa kushoto, fundi kweli kweli. Christopher Haule anaangalia cheze wapi, bado arudi kwao, cheza pasi kwa Kikatula Jema ameicheza, anaiondoa mbali Saleh Feluzi, cheza kwa kichwa Adam Seseme. Haya, cheza tena katika nafasi Mwambure Baraka amecheza kwa Jeremiah Katula, pasi ya mwendo kumtafuta Fredi Mwamakula. Mwamakula katika nafasi amecheza kaa vizuri mlinda mlango Shaban Kado Hassan jamaa kuicheza juu sasa, Luka kichwa kule amecheza Adam Beta. Haya, wako nao Pamba, poteza nafasi. Baraka Mwambule amecheza na Jeremiah Katula, weka pasi ya mwendo kumtafuta Fredi Moses Mwamakula. Mwamakula yuko na boli dhidi ya Saleh Feluzi. Katula Mushi. Haya, anajaribu kuingia Mushi dhidi ya Hassan Mwasapili, takuwaje? Cheza pasi ya chini kwa chini, kaa vizuri Saleh Feluzi. Mama kucheza pasi ya mwendo kwake Mudathiri Saidi fundi. Mudathiri Saidi ameicheza shindi lililopita dhidi ya kikosi cha KenGold. Chonga mpira huo wa adhabu wa kwanza kabisa kwa upande kikosi cha Pamba. Peter Mwalianzi mchezaji zamani kikosi cha Mbeya City, Simba Sport Club. Haya, ameianza juu juu kabisa, gonga kichwa, michezo ile na Dennis Mushi. Kona Ismail Ali Mtambo. Haya, anaichonga kona kwa mguu wake wa kushoto, gonga kichwa tena Dennis Mushi ameicheza. Luka kichwa Katula, bado iko Samamba Michael. Feluzi Saleh memo kucheza na Samamba, ameweka vizuri mguu wake. Haya, amecheza Mwalianzi fundi kama anavyotaka, cheza Ismail Ali Mtambo. Mtambo cheza Hassan Sikazwe, cheza pasi ile katikati ya uwanja sasa. Baraka Mwambule sukumiza mashambulizi. Baraka Mwambule amekaa vizuri. Samamba Michael mama kucheza pasi ya mwendo. Haya, badilisho anza katika nafasi kutafuta nani? Peter Morianzi yuko nayo, weka pasi kumtafuta Ismail Ali Mtambo, offside. Musha ameamua kucheza Hassan Mwasapili yuko na Baraka Mwambule katikati ya uwanja, mama kucheza Faraji Kilaza, cheza pasi ya ndani kwake Jeremiah Katula, ameungwa katika nafasi, mgonga kichwa ile, piga pasi upande kule kwake Omar Chibada, yuko nayo sasa. Omar Chibada weka pasi ya ndani kwake Morianzi Peter. Peter Morianzi anaujua, amemwekea tena Chibada katika nafasi atawai, ameucheza ni nje leo Omar Chibada. William Karote ameicheza juu, cheza kwa kichwa Saleh Feruzi kwake Hassan Mwasapili, mpira wa adhabu kuelekea Kazi. Haya, ameicheza Luka kichwa vizuri Darabeta, kapasi ya mwendo juu juu kule kabisa kumtafuta Mudathiri kwa kifua katika nafasi. Haya, Mlingo amechezwa Peter Mwalianzi poteza pasi ile, hiyo ndo mbali Dennis Mushi bado Mwalianzi kitafuta nafasi, poteza sasa kuchezwa ile. Suma Mtambo amecheza nje ile, kitengeneza partnership nzuri kabisa. Haya, Mwalianzi
hawana shoot on target hata moja.
Manake unaweza ukaona kwamba kunao ugumu mkubwa zaidi kwenye kupita eneo la katikati la kikosi cha Pamba na namna ambavyo wanavyoanzisha mashambulizi yao, unaweza ukasema kuna ubutu kidogo kwenye kulifikia lango la kikosi cha Pamba.
Haya, amecheza ule, cheza vile Mtubosia. Cheza Adam Seseme. Jeremiah Katula kwenye umiliki. Cheza pasi ya mwendo kumtafuta Faraji Kilaza sasa dhidi ya Hassan Mwasapili. Faraji Kilaza cheza pasi ya ndani kwake Jeremiah Katula. Meingiliwa vizuri wao Katula. Anaingia tena katika nafasi, cheza vizuri Hassan Mwasapili.
Miongoni mwa wachezaji wa Polisi Tanzania ambao wana udambu udambu mara nyingi ni pamoja na Jazz nambari 8, huyu si mwingine Jeremia, amekuwa na udambu udambu mwingi sana mpira ukifika mguuni kwake.
Haya, Mtambo Ismaili poteza nafasi, Mlingwa mwendo kumtafuta Ismaili Ali Suma Mtambo. Haya, geuka vizuri, weka pasi ya ndani Suma Mtambo, gonga kichwa Dennis Mushile. Uriam Karote ajivuta kula micheza kumtafuta nani? Faraji Kilaza gonga kichwa kumtafuta, amegonga Mwamakula Fredi, kaa vizuri Hassan Mwasapili. Samamba Mwasapili. Haya, kuna tope katikati ya uwanja pale, gonga kichwa kile Morianzi Ali Lutibinga. Haya, moja kati ya mabeki vijana ameamua kucheza na Moses Fredi Mwamakula. Cheza ndani sasa Haule Christopher. Christopher Haule sasa katika nafasi na mguu wake kushoto ameiweka ile.
Unaondoa ufanisi.
Haya, Dennis Mushi ameteleza yeye mwenyewe. Hassan Mwasapili. Kaa vizuri Baraka Mwambule dhidi ya Mudathir Saidi. Amecheza mwenyewe nje, ni goal kick kuelekea katika lango la kikosi cha Polisi Tanzania.
Mazingira uwanja eneo la katikati wanayozungumzia namna ambavyo yanatia ugumu kwa baadhi ya wachezaji kuonesha ule unyumbulifu ambao wamekuwa nao. 4 4 1 4 1, kwa maana mbele anabaki mchezaji mmoja peke yake kwa ajili ya kusaidia kwenye transition, kwa maana timu inapopoteza mpira iweze kurudi haraka haraka kukaba, lakini vile vile inapopata mpira iweze kushambulia kwa kiasi kikubwa zaidi. Mpaka sasa unaweza ukasema Pamba wamedominate mchezo kwa sababu wamewanyima mianya Polisi Tanzania kutengeneza mashambulizi, lakini vile vile kufika kwenye final third ya kikosi cha Pamba kutoka Mwanza.
Chambuzi makini kwake Boniface Kanyasi. Haya, Dennis Mushi Cuthbert amecheza ile kumtafuta nani, imegongwa na Hassan Mwasapili, mpira kurusha kuelekea katika lango la kikosi. Haya, imeanza haraka haraka Mwamakula, gonga kwake Faraji Kilaza. Cheza vizuri, ameiondoa sasa Mudathir Saidi kwa upande kikosi cha Pamba. Haya, ameingilia vizuri Baraka Mwambule. William Kalote. Dennis Mushi ameicheza. Cheza Faraji Kilaza kumtafuta Dennis Mushi, Michael Samamba ameingilia. Haya, Dennis Mushi anaingia sasa. Dennis Mushi atafanya nini? Weka cross, imegonga vizuri kabisa na Saleh Feluzi. Mpira kurusha kuelekea katika lango la kikosi. Haya, imeanza haraka haraka Kilaza. Faraji amecheza Dennis Mushi. Cuthbert. Cheza mbali. Haya, Anicet Levocatus ameamua kucheza na Ismail Ali Mtambo, Suma Mtambo sasa. Michael Samamba katikati ya uwanja. Ingilia vizuri Faraji Kilaza anafaidika. Haya, yuko chini ameinuka mwenyewe Faraji Kilaza. Cheza na Freddy Moses Mwamakula. Mwamakula amecheza nje. Freddy Moses Mwamakula hatari hatari. Alikosekana kwenye mchezo uliopita dhidi ya Mbuni wa Kalamba mabao matatu. Leo amerudi kwenye mchezo kuhakikisha timu yake inapata nafasi ya kushinda mchezo wa nyumbani.
Kwa ilibaki kwenye finishing ya kila ambacho walikianzisha Polisi Tanzania.
Haya, Ismaili Suma Mtambo. Haya, Suma Mtambo anajaribu fata.
Watatu peke yake kusema kwamba inawezekana wanamheshimu Pamba kutokana na nafasi aliyopo katika nafasi ya 5 na alama zake 21 miongoni mwa timu
Lakini pia nao Polisi akionyesha kadi ya manjano. Haya, imeanzwa. Faraji luka kichwa. Haya, Dennis Mushi ameicheza. Freddy Moses Mwamakula. Saleh Feluzi amecheza tena. Michael Mlinga. Mlingo Michael. Hassan Mwasapili. Haya, sasa Faraji Kilaza ameingia vizuri kabisa. Michael Samamba. Pira kurusha kuelekea katika lango.
ilimiliki kwa kiasi kikubwa dimba, kukaba yeye, kuchezesha yeye vile vile.
Haya, Dennis Mushi amechonga cross ya chini kwa chini katika nafasi imechezwa. Haya, Baraka Mwambula ameamua kucheza kwake Ali Lutibinga kwenye umiliki. Lutibinga Ali tafanya nini? Ismail Mtambo analeta changamoto lakini bado yuko nayo. Lutibinga geukia kwa wapinzani, bado yuko nayo, king'ang'anizi kweli kweli. Haya, amecheza kwake Baraka Mwambula, ameituma. Anaiondoa mbali Mtubesia. Gonga kichwa Adam Seseme. Lutibinga Ali yuko nayo. Cheza pasi katikati.
Mwamakula hapana, Baraka Mwambule mama kucheza kwake William Karote. Karote anaisogeza, weka pasi ya mwendo juu juu kabisa kumtafuta Jeremiah Katula. Haya, amekaa nao vizuri Katula, control nzuri. Pili Luka kichwa Dennis Mushi, Faraji Kilaza geuka vizuri lakini amenyang'anywa. Mwasapili ameicheza tena. Haya sasa Mudathiri dhidi ya William Karote amemchukua Mudathiri Saidi. Mudathiri anakwenda, weka pasi ya ndani kwake, amenyang'anywa yeye mwenyewe Aniset. Ali Lutubinga cheza kwake Jonathan Sikazwe. Ameicheza mbali sasa. Luka kichwa Jeremiah Katula yuko nayo. Geuka vizuri Jeremiah Katula. Geuka vizuri kabisa, wao mambo ya Zidane yale. Katula ameituma sasa kumtafuta Faraji Kilaza. Haya amefika kwake upande wa kulia. Faraji Kilaza ameweka kosa chini chini kabisa, gonga kichwa. Haya amechezwa. Kimbilia vizuri Mnyamisi Beta Abdara. Cheza Sikazwe, pasi nzuri kwake Dennis Mushi. Haya 1-2 imecheza William Karote. Cheza kwake Dennis Mushi tena. Pasi ya ndani imerudisha kwake mlinda mlango Jonathan Sikazwe. Makofi yanapigwa na mashabiki ambao wamejitokeza katika dimba la ushirika kwani Kilimanjaro Moshi. Ali Lutubinga beki ya kushoto huyo ameituma mwendo sasa kumtafuta Kilaza Faraji kwa kifua chake, yuko nao sasa, amecheza Fred Moses. Sasa Dennis Mushi katika nafasi, atafanya nini? Weka pasi ya ndani kwake Mambule Baraka. Hacheza pasi ya ndani kabisa, imegongwa Christopher Haule, ameamua kucheza na Ali Lutubinga katika nafasi. Lutubinga anacheza cross ile imepangani Pamba. Anaanza Hassan Mwasapili ameingilia Baraka Club. Shija Lenatus kizungumza mawili matatu. Haya imeondolewa. Cheza pasi ya mwendo ile. Mwamakula ameiunga na kichwa sasa, ataiwai Dennis Mushi katika nafasi upande wa kulia. Ameiwai Dennis Mushi sasa. Angalia ndani, amecheza kwake Mwamakula. Cheza Moses Mwamakula amegonga mtu ile. Haya bado inagombaniwa. Bado iko Mushi. Mwambule poteza nafasi. Kaa vizuri Seseme Adam. Haya anaondoka sasa Mlingwa Michael, weka pasi ile. Meigawa kwake.
Ameamua kushambulia kwa kiasi kikubwa zaidi, hata idadi ya wachezaji waliopo kwenye eneo la mwisho la kikosi cha Pamba imekuwa ni kubwa zaidi, kitu ambacho
Amecheza Shaban Kado sasa akiendelea kuiongoza pia timu ya kikosi cha Pamba FC kutokea mkoani Mwanza. Haya Luka kichwa William Kalote. Haya amefaidika sasa Christopher Haule. Anaondoka na boli kwa mguu wake wa kushoto Haule. Cheza pasi ya mwendo kumtafuta nani? Kilaza Faraji. Imefika kwake. Haya Faraji Kilaza yeye na boli. Weka cross ya ndani kabisa katika nafasi, igonga vizuri kabisa ile offside.
penetration pass alikuwa na nafasi ya kupiga V-pass akachagua kupiga cross ambayo haikuwa na maana. Ni mashambulizi yasiyokuwa na maana kwa kikosi cha Polisi Tanzania yanaendelea.
Haya Suma Mtambo amecheza Sikazwe. Dimba la ushirika linawaka. Omari Chibada cheza kwa Kipita Mwalianzi kumtafuta Omari Chibada, mpira umekuwa ni mrefu, ni goal kick, ni wazungu wanawaita, lakini wenyewe hawajijui kama wanaitwa wazungu. Wamejitokeza katika dimba la ushirika kuendelea kutazama. Kumbuka cheza Hale Lutubinga anaicheza kona, gonga kichwa, ameondolewa. Haya Saleh Feluzi cheza kwa Kisuma Mtambo, imeungwa sasa. Peter Mwalianzi ana kasi, ana mwendo, anajua chenga. Peter Mwalianzi amepita yeye. Peter Mwalianzi katika nafasi yeye sasa. Peter Mwalianzi anaangalia ndani, yuko nani? Weka pasi ya chini, amecheza vizuri Mushi. Faraji Kilaza pasi ya ndani Mwambule cheza 1-2 ile, fika vizuri Mtobe Sapili, Luka kichwa Karote, Luka Mlingwa Mwalianzi weka pasi kumtafuta nani sasa? Yuko nao Aniseti dhidi ya Abdalla Beta Mnyamisi, fanya utemi ule, afanikiwa kucheza wewe. He. Beta Mnyamisi Abdalla. Faraji Kilaza ameiunga kumtafuta sasa nani? Mfuma kule. Ka vizuri Saleh Feluzi anaondoka Ismaili. Pasi yake tena imerudi kwake Suma Mtambo, cheza na Mudathiri. Haya ameveshwa mtu. Mudathiri amecheza ile. Cheza mpira wa adhabu. Haya Kalote amecheza. Luka kichwa vizuri kabisa amecheza ile bado. Ingilia tena Saleh Feluzi. Fasi itakuwaje? Dennis Mushi ameupisha, amechezwa nje na Saleh Feluzi. Anzwa. Tafutwa nani? Ismaili Ali Mtambo, Suma Mtambo sasa kwa mguu wake wa kushoto. Suma Mtambo ameweka pasi ndani, Peter Mwalianzi amepokea. Kaa vizuri Cuthbert Mushi. Katula weka pasi ya mwendo kumtafuta Faraji Kilaza. Haya amefika Faraji Kilaza na mwendo dhidi ya Saleh Feluzi, sasa itakuwaje? Kaa vizuri Saleh Feluzi. Haya anailinda ile mpaka mwisho.
Jeremiah Katula. Katula Jeremiah. Cuthbert Mushi Dennis. Weka pasi ya mwendo ile kabisa, imefika kwake lakini imeshindwa kucheza.
Kwa maana idara ya ulinzi, idara ya katikati, kwa maana eneo la kutengeneza mashambulizi na idara ya ushambuliaji. Amemtia mchezaji kama Haruna Chanongo miongoni mwa wachezaji ambao wana footwork nzuri na wana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza nafasi, wakati Goa ni miongoni mwa mastraika wazuri sana kwenye championship. Ukifanya kosa uwezekano wa kukufunga ni mkubwa.
Ni 4-4-2, tofauti na mwanzo tulikuwa tunaona 4-2-3-1. Kuondoka kwenye kikosi kwa Ancent, lakini pia na Peter Mwalyanzi, badilisha shape nzima ya mfumo wa kikosi cha upande wa Pamba chini ya kocha Mbwana Makata. Haya, Moses Fred ameicheza kwake Cuthbert Mushi, amemchukua mtu vizuri sasa. Mushi weka pasi ya mwendo kuiko Baraka Mwambule. Isangoa kaa vizuri kwa upande kikosi cha Pamba. Abdalla Beta Mnyamisi, pasi ya ndani Baraka Mwambule, nyang'anywa boli. Isangoa sasa anaondoka na boli. Isangoa, Isangoa weka pasi elekezi sasa kwake Mudathiri Saidi. Mudathiri Saidi atafanya nini? Mudathiri Saidi, Mudathiri Saidi! Hey. Amefunga katika mechi iliyopita dhidi ya kikosi cha Ken God. Anaendeleza tena msimamo wa kufunga katika mechi ya pili mfululizo. Mudathiri Saidi, Mudathiri Saidi anamchakaza vibaya vibaya Jonathan Sikazwe. Anawaandikia bao la kuongoza kwa upande kikosi cha Pamba.
Inawezekana tulichokuwa tunakizungumza mara baada ya kufanyika kwa mabadiliko ya wachezaji wawili ndicho kilichoenda kufanyika. Maana yake mfumo wa uchezaji umebadilika na mapema kabisa, kwa maana inawezekana Polisi Tanzania ametoka kwenye ile concentration, lakini ni mwendelezo wa makosa ya mara kwa mara yalikuwa yanafanyika. Kilikuwa kinasubiriwa kitu kama hiki, kwa maana nafasi moja tu iweze kubadilisha kabisa mfumo. Nadhani Polisi Tanzania sasa watarudi katika hali ngumu zaidi, kwa sababu dakika 45 za kipindi cha kwanza walizidiwa, 45 za kipindi cha pili mapema kabisa wanaruhusu kufungwa katika uwanja wa nyumbani, lakini Pamba bado wanauhitaji mchezo kwa kiasi kikubwa zaidi. Ninaweza nikasema kile kilichokuwa kinazungumzika, kile tulichokizungumza,
Ameianza Dennis Mushi, Katula. Mushi ameicheza. Sikazwe. Cheza vizuri katika nafasi ile. Fika Dennis Mushi, Cuthbert luka kichwa kizuri. Cheza tena, iko juu. Harun Chanongo ameipokea. Weka pasi ya ndani. Ismaili Ali Mtambo, Suma Mtambo. Geuka vizuri, weka pasi ya ndani Chanongo. Weka kwake Mudathiri. Haya, Mudathiri tena anaingia katika nafasi Mudathiri. Haya, kaa vizuri katika nafasi bado. Beta Mnyamisi ameicheza vizuri. Haya, ameicheza Chibada, ameicheza juu ile.
manake mwalimu anajaribu kutengeneza ama kuingiza nguvu kazi nyingine mpya ambayo inaweza ikaenda kubadilisha mchezo ambao mpaka hivi sasa unaweza ukasema Pamba wanaanza kujiamini kwa sababu wako mchezoni, wanaongoza bao 1-0, hawana kingine cha kupoteza Polisi Tanzania zaidi ya kurudi kwenye drawing board na kuweza kutafuta nafasi ya kusawazisha.
Haya, Taimul Makame cheza kwake Baraka Mwambule, ameicheza kwake Jeremiah Katula. Haya, Msantu Messi amejiweka katika nafasi lakini anakaa vizuri Omar Chibada. Kona ya kwanza kabisa katika dakika 45 za kipindi cha pili. Lakini ni kona ya pili kwa upande kikosi cha Polisi, kona ya sita kwenye mchezo, Pamba akicheza kona 4. Dennis Cuthbert Mushi amecheza sasa. Cuthbert Mushi gonga kichwa na Hassan Musa pili, bado yuko juu. Mushi tena katika mchezo wa ugenini katika uwanja wa Black Lion Academy dhidi ya kikosi cha Mbuni, mechi ambayo ilipigwa katika mkoa wa Arusha wilaya ya Karatu. Leo pia katika hali za nyumbani John Tamba kazi anayo. Haya, iko juu, ameicheza Kado. Luka kichwa Ngoa. Mtambo. Haya, amecheza vizuri kabisa na kikosi cha Young Africans. Omar Chibada msimu uliopita alicheza pia katika kikosi cha Kitayosce FC, kwa sasa nikifahamika kama Tabora United ambayo iko ligi kuu. Chibada ameianza, ameiondoa mbali, bado katika nafasi sasa. Cheza vizuri kumtafuta nani? Mudathiri Saidi, mfungaji wa bao la kuongoza. Hassan Mwasapili Mudathiri Saidi Samamba amecheza pasi elekezi katika nafasi ile. William Kalota amecheza kumtafuta Msantu. Luka kichwa vizuri Chibada. Jeremiah Katula katika nafasi katikati ya uwanja. Ama kucheza sasa iko juu sasa ile. Luka kichwa Feluzi. Mlingwa, Halun Chanongo, Morianzi. Pasi ya ndani tena kwa Michael Mlingwa.
I mean kwenye kikosi cha Pamba zimekuwa ni chache zaidi, kama ambavyo kipindi cha kwanza walizitumia dakika 15 za kipindi cha mwisho kuweza kufika kwenye lango la Pamba mara kwa mara, ndivyo ambavyo inawezekana kipindi cha pili walivyoingia tena.
Haya, Katula Jeremiah jaribu kugeuka. Hamisha uwanja kumtafuta Taimul Makame. Fika kwake Taimul Makame. Haya, Faraji Kilaza anaingia sasa. Faraji Kilaza anaangalia ndani kuna nani, weka cross ya moja kwa moja ile. Imekata Katula. Baraka Mambula anaonekana kucheza vizuri lakini bado ameshindwa kuunganisha kiungo. Haya, mechezwa kwake Mudathir, amekiwa Harun Chanongo, weka pasi ya ndani kabisa kumtafuta Ngoa. Kaa vizuri Ali Lutibinga. Abdul Msantu Messi. Msantu Messi anadribble kulia na kushoto, amemsimamisha mtu vizuri, amesimama. Ali Lutibinga. Cheza tena kwake Msantu, amepoteza nafasi yeye mwenyewe. Chibada. Samamba. Pasi elekezi kumtafuta Isa Ngoa dhidi ya Abdalla Beta Mnyamisi. Ngoa. Haya, weka cross ya ndani Ngoa kumtafuta Mudathiri. Kwaje? Mudathiri amecheza kwa kichwa, ametoka nje. Mudathiri weka pasi kumtafuta Harun Chanongo sasa dhidi ya Beta Mnyamisi Abdalla. Harun Chanongo anaingia kwa kasi. Angalia ndani kuna nani? Chanongo. Cheza tena na Mudathiri Abdullah. Mudathiri amejipasia mwenyewe, Mudathiri kwa mabavu yake. Amecheza nje ile. Wow. Yuko nao Taimul Makame. Makame Taimul sasa anaingia ndani, weka shuta chini kwa chini, michezo ni kamata Shobadi Kado. Wewe Suma Mtambo. Ha, twende tukatazame nafasi hiyo. Ameianza moja kwa moja kabisa kwake Hassan Mwasapili, weka chini kwa chini ndani na michezo. Kaa vizuri Jeremiah Katula. Ha, Dennis Mushi. Mwamuzi anafanyia madhambi, ni mpira uchezo kuelekea katika lango la kikosi cha Pamba. Haya, ameianza Dennis Mushi. Luka kichwa Saleh Feluzi. Wakurusha tena kuelekea katika lango la kikosi cha Pamba. Mipita ya Mwenyezi Lutibinga. Beta Mnyamisi amecheza mbali. Luka kichwa ile Fredi Mwamakula. Mpira kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Polisi.
Fika mara kwa mara kwa sababu backline iko busy.
Haya sasa Isa Ngoa kwa kasi yake. Isa Ngoa katika nafasi. Wengoa wewe amechukua mtu. Isa Ngoa ameweka pasi ya chini kwa chini ile. Kaa vizuri Dennis Mushi. Haya, ameiondoa kwenye hatari. Taimul Makame poteza pasi sasa ile Hassan Mwasapili ameingilia tena Taimul Makame amefadika. Baraka Mwambule iko juu ile. Luka.
Alimtegea mgongo ile, ni kama vile aliamua kumpa mgongo. Maanake wakati mwenzie anapanda hewani kufuata mpira akampa mgongo, maanake inachukuliwa kama ni obstruction.
Haya sasa michezo kwa kichwa ameigonga ile. Uta kweli kweli. Zao la timu za vijana za Young Africans, lakini pia alipata nafasi ya kucheza timu ya senior. Haya, ameichapa kibali kumtafuta Abdullah wake. Taimul Makame cheza na Jeremiah Katula. Haya sasa Jeremiah anaingia wewe mwenyewe, Jeremiah kapasi ndani sasa. Yuko na Fred Mwamakula. Weka shuta chini kwa chini na moja kwa moja, kamata vizuri Shabani Hassan. Msantu Messi. Abdul Msantu Messi cheza na Mushi Cuthbert katika nafasi. Tafanya nini? Weka cross ya ndani kabisa ile ni kona. Tubinga chonga kona ile kabisa, Luka juu kichwa amecheza mlinda mlango Kado. Muondolewa tena. Haya sasa Dennis Mushi cheza tena na beki mwenzake Lutibinga, weka cross ya ndani kabisa, amekumbatiwa pale Baraka. Haya ameingia Msantu, weka vizuri kabisa, bado Fred Mwamakula cheza na Lutibinga. Mama kucheza kwa Dennis Mushi, mrudishwa nyuma sasa. Amecheza nje Alun Chanongo, pira kurusha kuelekea katika lango.
Apiga crosses, inawezekana ikawa ni sehemu sahihi kwake.
Amecheza Kado. Luka kichwa Msantu, Alun Chanongo, Jeremiah Katula, cheza Kipemba. Haya Baraka Mwambule weka pasi elekezi, yuko na Taimul Makame, weka pasi kwa Mushi Cuthbert upande wa kushoto sasa.
Cuthbert amechenga cross ndani, gonga kichwa limechezwa na Alize Kosi, ondoa mbali Michael Mlingwa. Ngando anaongoza. Kipata ushindi leo maana yake anafikisha alama 24. Asogea mpaka katika nafasi ya pili nyuma ya kikosi cha TMA ambayo ana alama 25. Kipemba amecheza, wamejichanganya wenyewe sasa. Mudathiri Abdullah, Abdullah Mudathiri anataka kufanya yake, amekataa. Cheza ndani. Mwamuzi ameweka ndani. Chanongo ameinyoa ile katika nafasi. Offside. Musha ameichonga katika nafasi. Luka kichwa amechezwa ile bado. Tamuluma kama amecheza amepoteza nafasi. Ha. Haya, michezo iko juu sasa. Dakika 90 za mchezo zinakamilika kutoka katika dimba la ushirika Moshi mkoani Kilimanjaro. Kikosi cha Pamba wanaibuka wababe dhidi ya kikosi cha Polisi Tanzania ambao walikuwa nyumbani. Dakika 90 nzuri kabisa ambayo umetazama kupitia TV3 tu pekee. Mbabe ni Mudathiri Abdullah Saidi ambaye ameweza kufunga bao hili. Hali mbaya kwa kocha John Tamba. Na umekuwa ni mchezo wa namna gani kwa upande wako?
Umekuwa ni mchezo mgumu kwa kikosi cha Polisi Tanzania ambao katika uwanja wa nyumbani walikuwa na rekodi nzuri katika games zilizopita, walikuwa wamefungwa mchezo mmoja tu katika michezo mitatu, wao walikuwa wamepata matokeo mazuri. Ni uwanja ambao tulikuwa tunadhania ungekuwa ni mgumu zaidi kwa kikosi cha Pamba, lakini tunaweza kusema matumizi ya nafasi katika wakati sahihi kuhakikisha kwamba unainyima engo zote kikosi cha Polisi kutengeneza nafasi, kufika kwenye eneo kwa wakati husika.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.